Si ya kusahau.
Tunayempigia simu ni shabiki shakiki wa Radio 47.
E bwana, kwao ni Kisii, lakini wanaishi Bungoma na makazi yake binafsi ni Nyamasaria.
Ala, Nyamasaria. Kumbe ni Mkisii yule jamaa.
Kisii yule yule, nadhani anatoka Nyaribari Chache yule.
Walai. Sasa Bungoma, Kakamega sijui na Nyamasaria kuna ingia ingiaje?
Kutangatanga kwa wazazi tu.
Ala, wazazi nao. Hai, wacha tumtafute kijana Kevo wa Duka Nyamasaria.
Hello?
Kevo Duka Nyamasaria.
Kevo wa Duka Nyamasaria.
Yes, Mbaruk mwalimu.
Vipi?
Fresh sana ndugu yangu.
Unaendelea aje bosi wangu?
Abiro ya.
Nani wewe unamwambia unaenda?
Ni customer namwambia atulie kwanza.
Ndugu yangu upo live na kitengo kinaitwa Hisi ya Kusahau.
Eh,
Nyamasaria mnaendelea aje?
Nyamasaria iko fresh.
Tupe tufe baba.
Kevo,
Hello.
customer ataenda ama tukuache hudumie customer mwanzo?
Wacha niongee na nyinyi kwanza Mbaruk na Bili.
Unasema sisi ndio muhimu.
Pigo tena. Unasema uko na hisi ya kusahau.
Niko na hii si ya kusahau Bili mia.
Tupe tufe.
Sasa ilikuwa 2021.
Deia.
Lete baba.
The year 2021 Mbaruk.
Lete baba.
Wakati huo nilikuwa nakaa Githurai 45
Ehe.
na nilikuwa nafanya kazi kwa kilabu fulani. Hiyo kilabu inaitwanga, kuna kilabu fulani hapo Githurai imejulikana sana, hata juzi imeitaja hapo. Sasa nilikuwa na beba pombe hizi maseneta keki hizo nikipeleka huko. Sasa kulikuwa na rafiki yangu sana, tulikuwa tunakaa naye kwa plot, and then ikafika mahali vile ilifika mahali, kuna weekend fulani wakaniambia kunafaa kuenda mahali fulani kufanya kitu kingine hapo.
Naam.
Sasa nikamwambia kuenda na tunaenda, lakini ni nini hiyo? Akaniambia we tulia tu. Sasa tukaenda kwa sewage hapo mahali railway nini inapita hapo. Sasa jamaa akaniambia kuna vitu fulani zimewekwa hapo chini, tunafaa uende uinue hiyo mawe utoe na uweke tu vizuri, ukate nazo tukupate huko mbele.
Ehe.
Nikaambia ni sawa. Mi nikaenda nikainua vizuri nikabeba. Kuenda kuangalia zilikuwa vitu karibu tatu, kumbe ni hizi sijui ni sijai jua majina, sijui ni pastola, lakini ni ndogo, zilikuwa nne. Sasa nikaenda nazo nikawapatia, wakaniambia sawa. Sasa after nimewapatia, wao walikuwa wanaenda kwa shughuli zao usiku, mi naye nilikuwa nafanya vitu zangu tu kawaida. Sasa kuna time nikawaambia ni sawa, sasa nyinyi mkienda shughuli yenu endeni tu. Sasa kuna time kuna mmoja ni kama alienda akauliwa huko Karioko huko.
Ah.
Sasa vile huyu jamaa alienda akauliwa, ikabidi hizo walikuwa vijana watatu na hizo bunduki zilikuwa nne. Wakaniambia Kevo, moja ni yako na uweke vizuri, hiyo kitu isikuja kupotea.
Ah.
Sasa mi naye nikaiweka tu vizuri, sikukataa, niliweka vizuri. Sasa kuna time bana kilikuja kaumana Nairobi kwa hali tu ya kazi, kazi yangu ikakuja ikaisha. Mi naye nikachukua gari nikaenda hapo kwa country bus nikaweka kila kitu vizuri nikapark. Na hiyo kitu imagine, nilikuwa nimepark nimewekelea, nilifungulia kwa boxer zangu tatu ndio nikaweka kwa Uhuru Bag. Nikachukua gari bwana Climax mpaka Kakamega.
Ehe.
Nikaenda nikafika Kakamega, nikaenda nyumbani, nikaenda kwa nyumba yangu, nikachukua jembe, nikachimba katikati ya kitanda, nilisongesha kando
Ehe. Ehe.
na nikaweka hapo chini, nikapoma vizuri mpaka wa leo sijaitoa hiyo.
Iko hapo hapo.
Iko hapo hapo tu.
Hiyo si imeoza
Sijui mi juu sasa sikuwa na nia ya kutumia ama kufanya kitu yoyote, niliweka tu hapo na nilipewa na zingine extra karibu saba.
na ilikuwa na risasi.
Hey.
Bro.
Nani huyu alikuwa generous enough kukupatia silaha pamoja na risasi?
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Mato na Mike.
Na wako hai mpaka saizi.
Namba ya mmoja ilipotea, mwingine aliuliwa juzi juzi tu.
Bro, mbona ulifanya, mbona ulirisk maisha hivyo?
Eh,
We.
Bana, sikujua.
Unatoka Nairobi na silaha mpaka Nyamasaria.
Si Nyamasaria, hiyo time naishi Kakamega sasa nyumbani.
Bungoma.
Unaishi Kakamega.
Eh,
Hey.
Bro.
sijawahi toa mpaka wa leo.
E bwana, next week nachukua leave. Nitakuja tuende naye paka Kakamega tukafukue tukaone.
Yes.
Hiyo tunaweza kuiweka katika museum.
Sawa sawa, bili mia.
Ilikuwa Seska ama ilikuwa Glock?
Ni iko na kakibao fulani hivi sasa, sijui ni type gani.
Hatana idea. Yaani penye miti hapana wajenzi.
Wewe ushawahi tumia risasi ama ushaitumia silaha before?
Kama ashatumia angeifukia.
Sijawahi, maybe tu risasi zangu zenye najua.
Asante sana Kevo kushare story yako nasi.
Asante bwana Bili Mia.
We?
Penye miti hapana wajenzi.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Wanangu na
Alirisk maisha huyu kijana.
pakubwa sana. Sasa inshallah next week kenda leave. Tu angalau tu hand over kwa serikali.
Alafu analala nao kwenye kitanda.
Yani unajua Waluya nao unatafuta safe uchimbi chini, unatafuta safe unaweka ndani ya safe, uchimbi chini, or you hand it over to government kwamba bana this thing happened ABC, na utashikwa, watakuelewa au sio? E bwana, ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusahau. Waluya ni safe, sio save. Hii si ya kusahau.